Jioni sana yani mnasawazisha Lunyasi mbele ya Azam FC. Azam anakuwa mwiba sana kwa Lunyasi.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuona game imekwisha. Tumepata suluhu kwa maana pointi moja. Sio mipango yetu, sio dhamira yetu, lakini lazima tukubali kuna muda mwingine ndio maamuzi ya mpira yalivyotokea katika pitch. Tuwapongeze tu wachezaji wetu, wamepambana jasho na damu, kusudiwa kupata point tatu, lakini otherwise tumepata point moja. Pia ni jambo la kumshukuru, sio jambo dogo.
Mechi ilikuwa na pressure kiasi gani kwenu kwa mashabiki?
Siku zote Azamu tuwezi kudharau. Naamini kwamba tuliongea mapema, nisema mechi itakuwa ngumu. Ni mechi ambayo tunahitaji kupambana jasho na damu. Lakini kimsingi kama nilivyosema awali, vijana wetu wamepambana, tuwapongeze mashabiki wa Mwanza, wametoa support kubwa. Mwisho wa siku tumepata point moja. Niwaambie tu, sio kukata tamaa, haluto continua, mapambano lazima yaendelee. Bado kuna mechi moja na Geita. Dhamira kuona tunakusanya point tatu katika kanda yote ya Ziwa. Tumekwenda Kigoma kule na mimi tumepata point tatu, tumekuja Tabora tumepata point tatu. Tulitamani pia na uwanja CCM Kirumba tupate point tatu, tumekosa tatu, tumepata moja, lakini jambo la kushukuru.
Umefurahia mchezo?
Mchezo nimefurahia, lakini niseme ukweli mbele ya kamera, maamuzi sijafurahia. Mchezo nimefurahia, lakini maamuzi sijafurahia. Kwa sababu siku zote watu wanakuja katika mpira wanatamani kuona sheria 17 za mpira wa miguu zinakwenda kutafsiriwa sahihi. Na mimi niwaombe tu waliopewa dhamana kuja kutafsiri sheria wasifike mahala wakaonekana wale ambao waliowachagua na kuwapa nafasi kana kwamba wamewachagua watu ambao hawajui kutafsiri sheria. Wajitahidi, wapambane, watafsiri sheria, aliyeshindwa kwa haki mwache ashinde. Kwa sababu kimsingi siku zote tunaamini kwamba dakika 90 ndio ambazo zinakwenda kutoa maamuzi. Lakini lazima tuseme sisi kama wana Simba hatujafurahia maamuzi ambayo Kayoko amekuja kuyafanya katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza.
Pepesa sana Kayoko leo.
Mimi nafikiri waandishi wa habari kuna mambo mengine lazima mtusaidie. Mnapokuja kutuuliza sisi maswali na muda mwingine nanyi mtusaidie, kwa sababu nanyi mlikuwa mashuhuda. Nanyi mimi naamini si kwa sababu tu ya uandishi, hata sheria 17 za mpira wa miguu mnafanyaje? Mnazijua. Mimi leo nageuka mwandishi wa habari, wewe umeangalia ulichokiona. Kayoko ametafsiri sheria 17 sahihi.
Mwanachama wa Yanga. Ametafsiri sheria 17.
Wewe umeona?
Naona sio.
Asante, mimi nashukuru kama umeona, lakini
Tukio gani unalikumbuka ambalo unaona pale Kayoko haja kuna sheria katika 17 haja?
clear as penalty. Omar Jobe. Clear as penalty. Omar Jobe. Lakini ya msingi tuseme, niwaambie tu mashabiki wa Simba, yaliyopita si ndwele, tugange ajayo.
Kwa namna ambavyo mmetoka sare hii inapunguza vipi nafasi yenu ya mbio za ubingwa?
Ubingwa hawezi kupunguza kwa sababu siku zote naamini kwamba ubingwa ni marathon. Na hata mzunguko wa kwanza mimi nafikiri wa ligi bado hajafanyaje? Bado haujaisha. Sisi wana Simba tutaendelea kusupport timu yetu, naamini wachezaji wataendelea kupambana. Mwisho wa siku bingwa anapatikana kwa vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza anaweza kupatikana baada ya ligi kwisha kuonekana na pointi nyingi, au kabla ya ligi kwisha ikaonekana pointi zake hakuna mtu mwingine yote anaweza kufanyaje kuzifikia. Bado ubingwa wa NBC uko wazi. Tutaendelea kupambana, tutaendelea kutoa jasho na damu inshallah. Mimi naamini kwamba mwisho wa ligi Simba Sports ndio mabingwa wa NBC.
Lakini ushindani ni mkubwa, tunatarajia kwamba labda mechi kama hizi ambazo mtu unayeshindana naye ubingwa umfunge ili walau ujiweke sawa.
Ushindani kwani ni mkubwa? Lazima tukiri ushindani mkubwa. Na sisi Simba hakuna kitu ambacho tunachokipenda duniani katika mpira kama ushindani. Si ndio? Na ndio maana leo naona goli la mwisho limeleta burudani sana. Goli la mwisho limeleta raha sana. Nafikiri ndugu yangu Hashim Ibwe pamoja na Zaka za kazi waliandaa maneno yao chochoroni ya vishatamtaa kuja kutongea dhidi ya Simba. Mwisho wa siku umewaona?
Kwani nyinyi hamkuandaa kabla?
Sisi ni timu kubwa. Sisi ni timu kubwa. Sisi kumfunga Azamu sio story. Ila Azamu kumfunga Simba ndio story. Kwa hiyo sisi tuliamua kwamba tungepata point tatu ingekuwa jambo la kawaida tu.
Lakini kwa misimu miwili hivi amekuwa kama yeye ndo anakuwa mtemi.
Inawezekana kwa mtazamo wako, lakini sisi tumemtawala Azam zaidi ya miaka 6. Tunamfunga Azam. Amezaliwa mwaka 2008, 2014 ndio mara ya mwisho.
Au itakuwa amepata dawa hivi kipindi cha hivi karibuni, hata kwa amepata dawa.
Mimi nafikiri kuna muda mwingine bahati na wabeba tu. Wewe umeona 9 and 10, 19 minutes hapa. Tumecheza vizuri. Kila mwana Simba amefanyaje? Ameridhika. Si ndio? Lakini mwisho wa siku wana Simba hatujaridhika na maamuzi ambayo mwamuzi aliamua katika pitch.
Kwa mnadhani sare hii mkono wa refa?
Bila shaka. Bila shaka. Tunamuomba sana Kayoko. Anapewa dhamana kubwa na bodi ya ligi, anapewa dhamana kubwa na chama cha soka. Mimi kama Kisugu sitamani kuongea maneno mengi sana mbele ya kamera, lakini namwambia ajitathmini.
Mechi ijayo na Geita unawezekana ikawa hapa hapa kwa mujibu wa taarifa. Maana yake inawafanya sasa Simba mtoe makucha meno kuhakikisha kwamba Geita unakwenda kuwafunga.
Aluto continua. Mapambano yanaendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.